Okay, sawa sawa. Hii naomba nilitupie kwa Mr. Fortius. Tupate insight zako. Anasema naomba kujua kuhusu sarafu za mitandaoni, hivi haziwezi kuja kuwa kikwazo kwa benki? Maana sasa hivi kuna mpaka benki za mtandaoni.
Asante sana. Na nafikiri ni kweli tuko kwenye kipindi ambacho kwa kweli ni kwa Kiingereza wanasema uncharted water, kwa sababu haya mabadiliko ya teknolojia na hizo cryptocurrencies kwa upande mmoja, lakini vile vile na matumizi mabaya ya hizi sarafu ambazo tulikuwa tumezizoea tunazoziita currency, kwamba kuna baadhi ya watu wanaanza kama kupoteza imani, sio hawajapoteza imani, lakini wanaona kama matumizi ya fiat currency hayajawa mazuri. Ndio maana unaona nchi kama za BRICS wanaamua kujiunga pamoja kutaka kwenda upande wao, na hizi geopolitics, Marekani alipoanza kuitumia dola kama silaha kumwadhibu Urusi. Hiyo yote kidogo inaleta changamoto mpya ambayo watu wanaanza kufikiria sasa kwamba kumbe hii labda mitandao, hizi sarafu za mitandaoni na sifa yake kubwa ambayo so far wanasema ni decentralized, kwamba hazina nguvu ya sehemu moja ambayo unaicontrol, kwamba ni makubaliano ya watumiaji wananchi ndio inajaribu kuipa credit hiyo sarafu ya mitandaoni. Alafu na majadiliano, kuna discussion ambazo unaona kama kuna nchi wanataka kuanzisha hizo sarafu za mitandaoni kama za taifa za nchi zao, hiyo wanaita CBDC, Central Bank Digital Currency. Kwa hiyo unaona kabisa kuna discussion kubwa sana kwamba hata mamlaka rasmi wanataka kuiteka hiyo sarafu mitandaoni kuitumia kama currency za nchi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nafikiri tamko la Tanzania, Benki Kuu alishatoa tamko kwamba na wenyewe bado wanaifanyia investigation kuweza kujua inaweza ikawa na madhara gani kwenye mfumo wa kifedha, lakini na mfumo wa benki kwa ujumla. Kwa hiyo ni sehemu ambao kwa kweli tuendelee kupeana taarifa, mtu akipata taarifa mpya aweze kushare na sisi ili kuweza kujua tunaweza tukapenya vipi. Na tena jana tarehe 20 kulikuwepo na IPO au wanahitaji sijui, kuna currency nyingine imezinduliwa ambayo inatumika kwenye mobile phones. Imezinduliwa jana ikaanza kutrade kwa dola 2, baadaye kidogo ikashuka ikawa 1.5, lakini kuna maendeleo makubwa sana kwenye hilo wingu la cryptocurrencies.
Yes.
Ila sasa ni kipindi kizuri ambacho watu wanatakiwa kuwa makini, kwa sababu nafikiri tumeshasikia watu wameibiwa hivi karibuni.
Yes.
Mtu anasema sio kuna cryptocurrency ya mtu fulani maarufu, alafu sasa bahati mbaya sio binadamu tukoje, unajua mambo ya kutafuta faida kwa haraka sio tabia nzuri.